Tuko pamoja? Haya, tujipigie makofi.
Shule mbalimbali za humu nchini zimeendelea na shughuli ya kufanya mtihani wa mtaala mpya CBC kupitia daraja la 4, ila sio shule zote zimefanikiwa kung'oa nanga.
Tunashukuru sana. Pia makofi kwa huyu kijana.
Eneo bunge la Dagoretti, mtaa wa Ngando, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Brighgtstar Francis Ongeri anatuelezea changamoto zilizowasibu na kutuliza ratiba ya kufanya mtihani huo siku ya kwanza.
Ya chana tulichukulia kwa matumaini kwa sababu tumekuwa tumejitayarisha, ingawa kuna a lot of challenges from behind, but we were ready for it. Ya changamoto ya kwanza ni kwamba hatukukuwa na vifaa vya kutosha, hasa tukiwa in the informal settlement whereby people are down, they cannot afford much more for supporting us in resources to upload the exams. Those are some of the challenges we faced.
Mitihani hii itakayochukua asilimia 20 ya jumla ya mtihani yao kwa mwisho wa daraja la 6 itasimamiwa na kusahihishwa na walimu wa shule hizo. Mojawapo ya changamoto ni kama mwalimu Ongeri anavyoeleza.
Internet imesumbua because in the informal settlement accessing the internet is so hard unless you go to the cyber cave so that you can upload the exams, you can upload the assessments so that we do it. That brings us to be late. Time conscious, it is being wasted.
Baadhi ya wazazi hawana ufahamu bora wa mtaala mpya na wameomba baraza la mtihani KNEC kuingilia kati.
Sasa kama sisi wazazi, yes, tulikaribisha hiyo CBC, lakini hatujaelewa CBC, hatujaelezewa. Sasa kama Magoha tunaweza kukuomba uje utueleze, inamaanisha hatujaelewa hiyo mambo ya CBC.
Majina naitwa Joyce Magoha, tafadhali tuambie about CBC. Kama mimi mzazi sielewi CBC ni nini. Sielewi kabisa, niko blank kabisa kabisa. Sasa kwa hivyo tuweke chini tuambie about CBC. Hiyo tu ndo naweza sema.
Aidha, wazazi wengine wamepongeza mtaala wa CBC.
CBC wakati wetu, isipokuwa tu ni hiyo neno inabadilishwa, inakaa ni kama kubadilishwa, inabadilishwa. Ilikuweko hata wakati wetu. Manake saizi watoto wa siku hizi hata wanafika hata secondary, mtoto hajui kupika, hajui kufanya nini. CBC ni ya kusaidia watoto sababu ya kesho yake, ajue anaweza kuwa na self employment, anaweza jiajiri, anaweza kufanya kazi yake ya mkono, anaweza pika ndio apate kitu na ajisaidie. But hii kitu inafaa iwekwe kwa runinga na isomeshe watu taratibu ni nini hii, juu wengi hawaelewi.
Mwaka jana wanafunzi walifanya mtihani inayohusisha ubunifu na sasa wanaendelea na mtihani wa kuandika, huku mtihani wao wa mwisho ukitarajiwa kufanyika tarehe 28 Novemba na tarehe mosi Disemba. Mtihani huo utachukua asilimia 40 ya mtihani yao yote ambao utasimamiwa na baraza la KNEC. Moses Okech, Look Up TV.
Halafu tunashukuru sana. Pia makofi kwa huyu kijana. Good.